Kama ilivyoada, mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Tausi wa Nishati Safi, tukiwa bado tupo katika mji wa Morogoro kama mandhari inavyotuonesha, tukiwa tupo katika mji tulivu kabisa na mandhari inavyojionyesha. Sisi kama Tausi wa Nishati Safi leo tumepanga kukujuza kitu ambacho kimetufanya mpaka sasa tuko hapa, au wapi tulipotokea na wapi tunaendea. Kama ilivyo mtazamaji wa kipindi chetu cha Tausi wa Nishati Safi, tukiwa tumetia nanga toka mwezi wa 6 mwaka huu katika mji wa Morogoro, halmashauri ya manispaa ya mji wa Morogoro mjini. Nadhani utakuwa na kumbukumbu, ni mengi tulianza nayo, lakini ni mengi yanakuja. Lakini nini haswa ambacho leo tumepanga kukujuza kama mpenzi mtazamaji? Kama mnakumbuka, Tausi wa Nishati Safi alifika katika mji huu wa Morogoro mnamo mwezi wa 6 akiwa ametia nanga katika mlima wa Uluguru juu kwenda kufahamu mazingira yaliyopo, lakini pia mliona vitu ambavyo tulivifanya vingi. Lakini pia Tausi wa Nishati Safi alirudi tena katika mji wa Morogoro kwa mara ya pili, tukiwa tumebeba ajenda kubwa kabisa, ajenda ya kitaifa juu ya matumizi ya nishati safi. Lakini sisi kama Mothers of Mercy kwa kushirikiana na halmashauri ya mji wa Morogoro, tulionaje kufikisha ujumbe ili watu wapate kupata ujumbe? Tuliamua kuanzisha bonanza ambalo kama unavyotufuatilia kila itwapo leo, bonanza ambalo linaitwa Nishati Safi Cup. Bonanza hili lina timu 32 kama unavyoona, ambapo halmashauri ya manispaa ya mji wa Morogoro una kata 29, lakini timu tatu tuliziweka katika kuongezea ili kuweza kupata mtoano. Kama una kumbukumbu, siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 7 tulitoa vifaa vya michezo katika viwanja vya Jamhuri, vifaa ambavyo tuliwapa vijana kama kuwahamasisha katika ligi hii ambayo ipo katika mji wao. Lakini pia hatukuishia hapo, kama tunavyofahamu matumizi ya nishati safi ni ajenda kubwa kabisa, ni ajenda mama kabisa ya kitaifa ambayo Mheshimiwa Rais anatamani kuona ina matunda mazuri kwa Watanzania, kwamba kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanatumia matumizi ya nishati safi na kuachana na nishati chafu. Yaani nazungumzia kukata kuni na mikaa. Tunatakiwa kwa zama hizi tulizonazo tuachane nazo na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika kauli mbiu yake kubwa kabisa ya kitaifa ya juu ya matumizi ya nishati safi. Sisi kama Mothers of Mercy tuliamua kufikisha ujumbe huu kwa vijana kwa kupitia njia ya michezo, ambao kama unavyoona mpenzi mtazamaji wetu wa kipindi chetu cha Tausi wa Nishati Safi, tukiwa na bonanza la nishati safi tukiwa katika mji huu wa Morogoro. Vijana wamejituma, vijana wako site, vijana wanapambana. Ligi inaendelea, mitoano inaendelea, lakini wale vinara ambao wanaibuka kidedea watafika mpaka siku ya fainali. Lakini pia tunafahamu ili tuweze kutumia nishati safi, yatupaswa kama Watanzania kuhakikisha kwamba mazingira yetu yako safi, kwa kumaanisha kwamba hatukati kuni wala hatutumii mkaa. Kama tunavyoona katika sehemu hii ambayo tulipo, miti ikiwa imekuwa ya kijani na mizuri. Hata kama nimekuwa natamka nishati safi, ninakuwa namaanisha kwamba nishati safi nini hasa kinachopelekea tutumie nishati safi ni kwamba tunatakiwa kuhakikisha kuwa mazingira yako safi na mazingira yako salama. Hatutaishia hapa tu, pia tutakuwa na zoezi zima la upandaji wa miti katika halmashauri ya manispaa ya mji wa Morogoro mjini, ambako watendaji wa kata 29 watapaswa kuandaa maeneo ambayo tutapanda miti. Kila kata itapanda miti isiyopungua miti 500. Na watendaji jukumu lao ni kuandaa sehemu ambazo wanaona zimeathirika sana na ukataji wa miti, ili tuende tukarudishe ile mandhari kama ambavyo itakuwa wao walivyoiona hapo mwanzo. Kwa hiyo Mothers of Mercy na kushirikiana na halmashauri ya manispaa ya mji wa Morogoro tuko katika kujenga mazingira na kukataa ukataji wa miti.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, usichoke kutufuatilia, maana bado tupo sana katika mji wa Morogoro, na panapo majaliwa ligi yetu itaenda mpaka siku ya fainali ambapo mshindi wa kwanza ataondoka na kitita cha milioni 5, lakini mshindi wa pili ataondoka na kitita cha milioni 1 na watatu ataondoka na kitita cha 500,000. Hii yote ni kwa sababu gani? Kuhakikisha kwamba vijana tunawaweka pamoja na kuwapa elimu juu ya utunzaji wa mazingira. Lakini pia vijana wetu wa bodaboda na wenyewe hatujawasahau, tumewaandalia bonanza lao siku special kabisa ambayo na wao watapata wasaa wa kupanda miti kupitia mlima wa Uluguru, ambako watatoka na mti wake chini na kuelekea juu katika mlima wa Uluguru na kupanda mti na kushuka. Lakini mshindi wa kwanza ataondoka na pikipiki yake mpya, lakini wa pili ataondoka na milioni 1, wa tatu ataondoka na 500,000. Lakini jukumu lao vijana wa bodaboda wanapaswa kwenda kupanda miti juu ya mlima na kushuka. Nikiwa kama mtangazaji wako wa Tausi wa Nishati Safi, nikiwa hapa kabisa kukujuza kila kinachoendelea katika ligi hii au katika mtanange huu ambao hupo hapa katika mji wa Morogoro, nikiwa nimejiandaa vyema kabisa kukuhabarisha kila hatua. Nini ninachopaswa kukwambia ni kwamba usichoke kutufuatilia. Ungana nami kwa kila siku iitwayo leo. Usichoke pia kufuatilia channel zetu zilizopo katika mitandao ya kijamii. Kwa majina yangu ni Zainabu Shabani, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata vya Tausi wa Nishati Safi.